Ebana, Harmonize amejaribu kuambia mashabiki zake kwamba historia imeweza kuvunjwa au historia imeenda kutengenezwa baada ya yeye mwenyewe binafsi kuishi huko Zanzibar kwa muda wa siku 4 bila ya kunywa pombe ya aina yoyote. Unaweza ukajiuliza, je, Harmonize ameweza vipi kufanya hivyo? Kama tulivyokuwa tunamfuatilia katika mitandao yake ya kijamii, basi Harmonize amekuwa akiposti picha nyingi sana akiwa anafanya mazoezi ya hapa na pale. Ameandika hivi: The history has been made. My first time in Zanzibar and never been drunk. 4 days music camp, imagine a lot of alcohols around. I have been just smoking cigarette tobaccos. I'm serious now. I need a wife. Kwa kifupi ni kwamba anajaribu tu kusema kwamba kwa hivi sasa anahitaji mwanamke, lakini pia amekuwa siku 4 mfululizo kukiwepo kuna mzunguko mkubwa sana wa pombe zinazokuwa zikimzunguka, lakini pia amesema kwamba amekuwa tu akivuta sigara, yani sigara hizo ambazo zinatokana na tobacco. Tobacco ni moja kati ya neno ambalo ni la Kiingereza lakini kwa Kiswahili linaitwa tumbaku. Tumbaku ni zao ambalo basi linahusika katika swala zima basi la utengenezaji wa sigara. Kwa sasa hivi ni moja kati ya star ambaye anajionyesha waziwazi kwamba anatumia sigara hizo na yupo wazi. Aidha makampuni yanaweza yakamtumia kwa lengo tu la kupromoti bidhaa zao, au makampuni hayo basi yakasema kwamba msanii huyo awe ni mmoja kati ya promoter au influencer wa vitu hivyo. Japokuwa serikali inakuwa kidogo ina mchaka mchaka hususan katika swala zima la matumizi ya sigara au matumizi ya pombe, lakini pia kwa msanii kwake yeye inakuwa ni kama wamepiga jiwe chura kwa sababu, au amepiga teke chura kwa sababu anakuwa pia amejipatia pesa kupitia tangazo hilo, japokuwa anaweza asiwe ni mtu ambaye anatumia sana sigara hizo. Hususan katika swala zima la mazoezi ya Harmonize yupo vizuri kwa asilimia kubwa sana, na ni wachache ambao waliomzunguka wanafanya mazoezi kuliko yeye. Yani yeye ni mtu ambaye anafanya mazoezi kwa nafasi kubwa sana. Kama ni mafuta mwilini anayatoa kwa kiasi kikubwa, basi kama ni sumu mwilini pia anatoa kwa kiasi kikubwa, tofauti na watu ambao watakuwa wanatumia pombe na vilevi vingine bila kufanya mazoezi. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.